Tuelekee maeneo mengine ambapo wataalamu wa afya katika kaunti ya Kwale nao wamekumbatia matumizi ya kisasa ya akili ya tarakilishi ili kufanya ukaguzi na uchunguzi wa ugonjwa wa saratani ili kuturahisishia matibabu ya ugonjwa huo. Ni kwamba wakizungumza katika hospitali ya Kinondo ambako kambi ya ukaguzi na matibabu ya saratani bila malipo kwa kina mama inaendelea, wataalamu wao wamesema teknolojia mpya ya ukaguzi na uwezo wa kubaini chembe chembe za viini vya saratani kwenye vipimo kwa haraka ikilinganishwa na mfumo wa kawaida na ukaguzi. Kambi hiyo ya siku tatu inayofadhiliwa na chuo kikuu cha Uppsala kutoka Sweden na taasisi ya Karolinska inalenga kufanyia ukaguzi wa saratani ya mlango wa kizazi na saratani ya matiti kwa zaidi ya kina mama 2000.
Train an AI to detect.
Hospitali ya Kinondo Kwetu imeshirikiana na wataalamu wa afya kutoka chuo kikuu cha Uppsala huko Sweden na taasisi ya Karolinska kufanyia kina mama na wasichana ukaguzi wa saratani ya mlango wa kizazi na saratani ya matiti. Hapa kifaa kinachotumia teknolojia ya akili bandia almaarufu artificial intelligence kikitumika kukagua chembechembe za vipimo. Teknolojia hii ikisemekana kuwa bora ikilinganishwa na mfumo wa kawaida kwa kutoa majibu ya uhakika na kwa muda mfupi.
An expert can train an AI to detect, for example, abnormal cells in a pap smear, in a cervical smear. And by that, you can create these virtual experts that can assist the human experts.
Teknolojia ambayo tumepata inaweza kufupisha mno muda wa kungojea matokeo ama results zako zinaweza kupatikana mapema zaidi, na imefupisha mno wakati huo wa kungojea.
By having diagnostics, we can make sure that we are treating individuals for the right disease. And that is actually crucial. So now we have a new diagnostic tool available to facilitate diagnostics, to make them available for cervical cancer screening.
Wataalamu hawa wakitaka teknolojia hii kukumbatiwa ili kurahisisha na kupunguza gharama ya matibabu ya saratani. Serikali ya kaunti ya Kwale ikisema chanjo ya virusi vya HPV inatolewa kwa wasichana kuanzia umri wa miaka 9 ili kuzuia saratani ya mlango wa uzazi.
Na matibabu yamekuwa ghali, imekuwa ni gharama mtu kuweza kufanya uchunguzi wa saratani, na hivyo basi tumeweza kupata wafadhili ili gharama ile iweze kuwa rahisi ama iweze kupungua kwa mkazi wa kawaida katika Kwale hii na hata ukanda huu wote wa Pwani.
So far we have here, together with Kinondo Kwetu Hospital, we have screened more than 1,500 women using this method. We have mainly focused on HIV positive women so far, because they are at a 6 times higher risk for cervical cancer.
Our girls between 9 to 14 years tunahakikisha wamepata HPV vaccine huko mashuleni. Tunahimiza wamama wapeleke watoto mapema, maanake tunavyoendelea kufanya utafiti tunaona kwamba watoto wengi wanapata kansa ya uzazi mapema.
Akina mama wengi wakihimizwa kujitokeza kufanyiwa ukaguzi wa saratani ili ugonjwa huo kutambulika mapema na matibabu kufanyika.
Tunahimiza pia muda huu ni kwamba mama akienda kwa zahanati yoyote ama akikuja kwa hospitali yoyote ahakikishe kwamba akifanyiwa cervical cancer screening amefanyiwa pia breast screening. Hayo mambo mawili yaambatane.
Nikaona ni vyema nifike hapa ili nije niangaliwe afya ya mwili wangu, kwa sababu ni muhimu sana. Mimi kama mwanamke, kama mama, ni muhimu kuja kujulikana afya yangu ikoje.
Nimewahi kupimwa ya kizazi, lakini sijawahi pimwa ya matiti. Sasa wanawake wenzangu, naomba kila tujitokeze kwa wingi, maana sasa hivi ugonjwa umekuwa mwingi sana, unaathiri sana hasa sisi wanawake.
Lawrence Ng'ang'a, Runinga ya Citizen, kaunti ya Kwale.